We elected Tugege to the National Assembly and the Senate. That is why we are in trouble. If the people in this room had offered themselves for election, like Gacheri, like Kaguchia, like Wakili Mureu, our community will not be in the shit we are in. As we mourn Raila Odinga, I must admit I admire two things about that old man, and I'm really very touched by his leadership. Look at the political party that he built called ODM. A strong political party that though he has never been elected president, he is able to get into every government and get what he wants because he has a strong political party. But most importantly, his political party, all the legislators are top-notch lawyers. These are the people who have protected Raila Odinga for 30 years. If you look at Raila's team, James Orengo, Otieno Kajwang, late, Amollo Otiende, Caroli Omondi, Peter Kaluma, Edwin Sifuna, Stewart Matier, Catherine Mumma, Millie Odhiambo, the bad girl, Beatrice Oyomo, Tom Ojienda, Okong'o Omogeni, Mohamed Faki, Ochieng, and Babu Owino. Great minds. Great minds. Then nyinyi mnanipatia Kawanjiku wa Matinga wa Makeki. Eh? Eh? Ate nani? Ate nani? Ate wa Mabosho. Good people, my people. My people. Your leader is in trouble. He has no foot soldiers. You have given him Tugeges. Yet you sit here, great minds. Great minds. And you can see the lawyers you gave me have stood for the people. Gacheri, Wakili Mureu, Kaguchia. I'm asking you tonight. I'm asking you tonight. The party that I have formed to look for government and to protect the interest of our people, the DCP, I'm looking for 140 legislators. I am requesting this group here tonight to give me 40 lawyers to back me up. I want to plead with you tonight, and I have come here for that purpose only, to plead with you great minds. You cannot say politics is dirty. By you staying away, the country is dirty because of bad governance and poor leaders. How can you leave our people in the hands of Wamobosho? Eh? How? Our people, you are so educated, you are so learned. You must offer yourself to lead our people, to defend them, to make good laws, to represent them, and to stand firmly in what you believe in. Nĩmũkũhe thigari cia mawakiri? Eh? Ndamũthaitha, ndamũtandũkĩra nguo. Nyũmba ĩno itũ ĩ hatĩka-inĩ nĩ kũninwo ĩrenda kũninwo nĩ Gĩthĩnji. Atũbangĩire maũndũ moru na niĩ ndingĩhota wĩra ũyũ ndĩ nyiki, mwana ũmwe ti ndĩrĩ. Ndĩna thigari 15 na itirahota kũgitĩra rũrĩrĩ wega. Nĩ tũrageria tũkahũma. Ndĩrenda thigari 140 na ndĩrenda thigari njega, thigari njũgĩ, thigari ciĩna mũrũgamo. Mawakiri mwĩ gũkũ, nyũmba yanyu ĩraninwo mũgĩka atĩa?
Nyũmba yanyu ĩraninwo mwĩ gũkũ na mwĩna ũgĩ na mwĩna ũmenyo, mũkauga atĩ siasa ciĩna gĩko. Nyũmba ĩno yathira mũkauga atĩa? Twaninwo. Mwĩ gũkũ na mũrĩ athomu na mwĩna ũmenyo na mwĩna ũhoti na no mũhote kũrũgamĩrĩra nyũmba yanyu ndĩkaninwo. Mwandigĩra ndĩ nyiki rĩ, ngwĩka atĩa ndĩ mũndũ ũmwe? Ndamũthaitha ũmũthĩ ũyũ, ma mwarega gũka tũteithanie tũgitĩre nyũmba ĩno itũ, mũkaugaga anga yarĩo anga ndĩarĩo. Mũndũ ũrĩa ũratũhũra ti mũndũ o ũguo, nĩ mũndũ ũrenda hakiri nyingĩ mũno cia mawakiri ta inyuĩ na mandagĩtarĩ na mainjinia. I'm calling upon professionals from our community. You are the majority in this country. How can your community be in trouble because you are refusing to come and defend your community like other communities do? Look at Raila Odinga, that old man. He has rested in dignity because of the way he has been protected together with his community by professionals. Our professionals on election day hampatikani, munaenda kukoroga maflati huko Ruai.
Yeah, yani Riggy G tu alisema tusichague watu hawajakula kitabu. Watu wameropoka, watu wenye hawajasoma kama Kawanjiku, kina Wamuratha, mumeona vile wanapiga kelele? My friend, kitabu lazima iangaliwe bwana. Hauwezi kuja hapa hivi ati tunapiga piga pea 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 pea, tunapeana sijui mafosho hapo hivyo, maharagwe, ma kickback. Ati tunataka watu wakuchague. Hakuna bana. Mimi I stand with Rigathi Gachagua. Watu hawajasoma, hakuna kupatiwa nafasi Mlima Kenya. Viongozi lazima waangaliwe makaratasi yao bwana. So hii mambo ya kina Kawanjiku unaona tu wameamuka na hasira, tu wanaanza kuattack Riggy G. Juu amesema lazima watu wasome. Hiyo hatubadilishi. Na Kawanjiku mimi niliwaambia last year yote, mko na opportunity. Unaweza enroll hapo hivyo NIBS College ama Kabete Technical Training Institute, ama enroll pale Limuru Technical, Lari Technical iko pia, kuna Kiambu Institute. Hiyo naongelea watu wa Kiambu. You can enroll pale wewe, soma haraka haraka. PC Kinyanjui iko hapo pia, Riruta, unaweza enroll. Na kama umechelewa sana last year kuingia, bado saizi unaweza ingia. Wewe ingia kwa Technical Training Institute, fanya course. Na kama huwezi ingia NIBS, fanya business course. Kama huwezi, wewe ingia pale Nairobi University, enroll for law, anza kufanya course because 2027 vetting ni moto. Hakuna kuchagua tugege tena, lazima watu wakuwe thumbed. Tunaangalia kitabu number 1. Kama hujaenda shule, unakubaliwa kuenda shule polepole. We want to give our children good role models in leadership. Mimi nimemaliza na nimeenda. So I defend Rigathi Gachagua kufa kupona. Kimani Ichung'wah, naona unajaribu kuincite wabunge wenzako. Kama hawajasoma, hawajasoma. Wewe maybe umesoma, wewe ni accountant. Na hatuko sure pia hiyo accountant yako kama ulimaliza, we are not sure. Maybe yako ni ile ya Teams University. But tumesema jua liwake, lisiwake, kunyeshe, kusinyeshe, lazima tuangalie masomo. Hata mkasirike, kasirikeni, shauri yenu. Lakini 2027 masomo ndio kitu ya kwanza tunaangalia. Qualification number 1, education. After education tuende morals. Tunataka kuchagua viongozi, wabunge wanatukanana ovyo ovyo hadharani, matusi ya aibu, kutuaibisha kama jamii. Number 3, tunaangalia your integrity. Kama wewe ni corrupt kama Kimani Ichung'wah, kama wewe ni mtu wa kupeana kickback, kama wewe ni mtu wa kuhonga wapiga kura, watu kuleni hiyo pesa, lakini hakuna kura inapewa watu kama hawa. Tunataka kuangalia integrity ya mtu from scratch mpaka mwisho. Nimemaliza, nimeenda.